You where you belong.
Akianza kufikisha wewe unapostahili.
In Psalm 33 verse 20,
Zaburi 33
David is saying something else.
anasema kitu kingine Daudi.
He said, we wait in the hope,
Anasema tunasubiria kwa tumaini,
for the Lord is our help
kwani Bwana ndiye msaada wetu na ngao yetu.
and our shield. He said, we wait in the hope,
Tunangojea kwa tumaini,
for the Lord is our help.
kwani Bwana ndiye msaada wetu.
In other words, if the Lord is not going to help you, you cannot wait for your miracle.
Kwa neno lingine, kama Bwana hatakusaidia, hauwezi subiri muujiza wako, huwezi subiri utukufu wako,
You cannot wait for your glory. You cannot wait to go where you are supposed to go.
huwezi subiri kwenda unapostahili kwenda.
Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So when the Lord becomes your help,
Kwa Bwana akifanyika msaada wako,
something begins to change gradually.
kitu hapo kwa hapo kinaweza kubadilika.
Now let's go to a story about Lazarus.
Turejelee historia yetu kumuhusu Lazaro.
I know everybody knows about Lazarus.
Najua kila mtu anaelewa kumuhusu Lazaro.
Lazarus is a brother to Martha and Mary.
Huyu ni ndugu yake Mariamu na Martha.
And the Bible says there was a sickness.
Na maandiko na lakini kukawa na ugonjwa,
And this sickness never attacked Mother, neither did it attack Mary.
wala ugonjwa haukumvamia Mariamu wala Martha,
But this sickness attacked their brother.
lakini ugonjwa huu ulimwendea ndugu yao.
How comes there is two sisters here, but the sickness never attacked any of them?
Yawezekanaje? Wapo dada wawili hapa, lakini ugonjwa haukumpata mmoja wao,
Oh, because always when the devil wants to do a maximum damage in your life,
kwa sababu kila wakati anapotaka kufanya uharibifu wa mwisho, shetani
he doesn't attack the weak things in your life.
afamii udhaifu wa maisha yako,
He attacks the strength of your life.
anavamia ule udhabiti wa maisha yako,
He doesn't attack on the side that you are weak.
afamii upande ya udhaifu wako,
He attacks the side that you are strong.
anavamia upande ulio dhabiti.
And that's why, because whenever you see a boy child in a family,
Na ndio maana utakapomwona mwana wa kiume kwa jamii yako,
you understand that this family has a future.
utaelewa jamii ina hatima,
This family has a generation.
jamii ina kizazi.
Whenever you see a child boy, a boy child in the family, you understand there is a strength in that family.
Ukimwona mwana wa kiume kwa jamii, elewa ya kwamba kuna nguvu kwa hiyo jamii.
So when the devil came with his sickness, he attacked the strength of the family of Bethlehem, Mary and Martha,
Kwa hivyo shetani alipokuja na ugonjwa wake, alivamia basi nguvu ya jamii ya Mariamu na Martha,
because he was the only man that was left in the house.
maana ndiye aliyebaki mwanaume kwa hiyo nyumba.
We don't know about their father.
Hatujui kuhusu babaye,
Maybe he had died many years ago.
inawezekana alikufa kwa ugonjwa,
But we know about their sister and their brother.
hatujui basi kuhusu dada yake na mama yake.
When the sickness came, attacked Lazarus.
Lakini ulipokuja ugonjwa ulimvamia Lazaro,
Thank God because this family,
na mshukuru Mungu, maana jamii
because they were the friend of Jesus.
walikuwa marafiki wa Yesu.
And I wonder, when I am a friend of God, and I feel bad things and the wrong things happen to me.
Na shangaa bado ningali rafiki wa Mungu, na kisha mambo mabaya yasiyofaa yananitendekea.
You don't hear me, somebody. I'm a friend of God.
Unisikii mtu, ni rafiki wa Mungu, mimi ni rafiki wa Mungu,
I'm a friend of God. But it's still bad things happen in my life.
na mambo mabaya yananitendekea.
This is where many people don't get it right.
Hapa ndipo watu wengi walipata zaidi.
How comes? How comes that I am a friend of God, and then it is not working the way I want it to work out?
Yawezekanaje mimi ni rafiki wa Mungu na haifanyi kulingana na makusudi yangu?
Something is not going the way I want it to go.
Kitu hakienendi ninavyotarajia kiende.
A friend of God, and the creator of heavens and earth, but still there was sickness in the house.
Rafiki wa Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, lakini ugonjwa umewavamia.
A friend of God, but still there is lack in your life.
Rafiki wa Mungu, lakini kuna kukosa maishani mwako.
A friend of God, and there is still no job in your life.
Rafiki wa Mungu, hauna kazi maishani mwako.
A friend of God, and your business is not doing well the way you want it.
Rafiki wa Mungu, na biashara yako haizai inavyotarajia.
A friend of God, and there is chaos in your family.
Rafiki wa Mungu, lakini kuna matatizo kwa jamii.
A friend of God, and you are not still married.
Rafiki wa Mungu, na hujaoleka ama kuoa.
A friend of God, and still something is not working in your life.
Rafiki wa Mungu, na kuna kitu hakitendeki maishani mwako.
Oh, Rabbi Mahande Zakaria.
Haleluya, ashukuriwe Mungu.
Thank God. As long as you are a friend of God, it doesn't matter whatever happens in your life.
Mradi gani rafiki wa Mungu, haijalishi kinachokutendekea maishani,
Still your help is on the way.
msaada wako ungali waja,
I say still your help is still coming.
msaada wako ungali waja.
I say still your help is on the way.
Sema bado msaada wako ungali njiani, usiachie.
Don't give up. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
I say hallelujah. Is this Jesus ever working?
Kanisa la Yesu kazi.
Hallelujah. Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, and that they sent a report to Jesus,
Maandiko yanasema wakampelekea Yesu habari
and he did not come in time.
Na haikufika kwa wakati.
The way he did not come in time when you pray.
Wakati hakujibu kwa wakati ulipoomba.
Oh, you don't hear me.
Hujanisikia?
I have people here who are praying something from God,
Je, nina watu wanaomba kitu kwa Mungu Na ambao wangali wanasubiri, wanatarajia bado kwa Bwana, Washangaa wapi Mungu huyu?
and they are still waiting. And they are still expecting from the Lord. They wonder, where is this God? And the Bible says they sent a word, and he did not come in time.
Maandiko yanasema alituma neno Na hakurudi kwa wakati Akakawia siku 2, lakini baada ya siku 2 akaanza safari.
He tarried for 2 days. After 2 days, he began the journey My friend, don't worry. Even if you are prayed and
Akamwambia basi,